Habari za wakati huu popote pale ulipo mtazamaji wa Clouds TV, karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Jacqueline Kombe.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Tunaanza na habari Tanzania ambapo mawakili na wanasheria nchini wametakiwa kuhakikisha wanazingatia maadili ya kazi zao na kuepuka kugeuza kazi hiyo kama biashara, hali inayosababisha wanyonge kutotendewa haki. Je, rai hiyo imetolewa na nani na kwa nini? Ungana na taarifa ya Ntibashima Edward inayosomwa na Mahija Zayumba.
Idadi ya Watanzania kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 walikuwa ni milioni 44.9 na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya 30 duniani kwa kuwa na idadi hiyo ya watu. Lakini wengi wao wanaingia kwenye msemo huu wa wahenga usemao mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hii ni kutokana na kutokuwa na uwezo wa kumlipa wakili au mwanasheria pindi anapohitaji msaada wao. Mariana Matata ni miongoni mwa wananchi wanaokumbwa na adha ya huduma ya kisheria huku akihangaika kuwasaidia watoto wake.
Nakuta watoto wameshashikwa. Kushikwa kwake ndiyo sijui wa madala na wajirani wanasema hivi, sirudie tena hapa, wamebomoa duka, wamenyang'anya viwanja viwili, usisubutu kurudia hapa tena.
Hali hiyo inamlazimu Jaji Mkuu wa Zanzibar Omari Makungu kutoa rai kwa wanasheria na mawakili katika kuzingatia taaluma yao.
Hasa kwa wakili mwaminifu anatakiwa mtu akueleze kesi yake na nini na nini. Ukiona hapa huyu hana haki, sasa ile kesi yake siwezi kuichukua kesi yako, kwa sababu unajua hapa nikichukua nitamdanganya bure mteja wangu, hana haki hapa na nitamdhulumu bure huyu. Lakini yeye akisha basi kishanipa hayo, mwingine anafanya mwenyewe.
Wakati akielezwa hayo, ikiwa ni wiki ya sheria, Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman anaeleza hatua zitakazochukuliwa kwa mahakimu ambao hawajafikia viwango vilivyowekwa kumaliza kesi kwa mwaka.
Tumewaagiza wachukue siku 7 watoe maelezo kwa nini hawakufikia kiwango hicho.
Katika kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria nchini kuashiria kuanza kwa shughuli za mahakama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi.
Bunge limelazimika kutengua kanuni zake ili kuliwezesha kukaa kama kamati ya matumizi na kuanza kujadili mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja ambao ulishindwa kujadiliwa mwishoni mwa wiki. Rahel Chizoza na Sharifa Mdeme wametuandalia taarifa inayosomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Imekuwa ada kwa wapinzani kuomba mwongozo bungeni na kupinga baadhi ya hoja zinazowasilishwa na serikali. Lakini leo siri ya upingaji huo imebainika wakati wa mwongozo wa spika ulioombwa na mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na kutolewa ufafanuzi na waziri wa nchi Jenista Mhagama. Siri iliyofichuka ni kuwa wapinzani wamekuwa na uwakilishi katika vikao vya kamati ya uongozi ya bunge, ambapo hufahamu yote yanayopangwa na wakati mwingine kuyawahisha bungeni.
Mapendekezo ya mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali katika mwaka wa fedha 2016-17. Mapendekezo ya utekelezaji wa mpango, sio mapendekezo ya mpango, ni mapendekezo ya utekelezaji wa mpango.
Tarehe 29 kamati ya uongozi iliketi tena kumshauri spika na kupanga ratiba ambayo tunaendelea nayo leo. Na tulipoketi tarehe 25, tarehe 29 wawakilishi ama wajumbe wa kamati hiyo, mwakilishi aliyemwakilisha kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni ambaye tulikuwa naye na tukaamua kwa pamoja.
Leo baada ya mwongozo ulioombwa na Tundu Lissu, wabunge kadhaa akiwemo mbunge wa Hanang' Dr. Mary Nagu wametoa mwelekeo wa mjadala, huku mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe akishauri kutenguliwa kwa kanuni za bunge, jambo ambalo lilitekelezwa.
Twende kama waheshimiwa wabunge walivyosema kwa maslahi ya taifa. Tuanze mchakato huu kwa mujibu wa kanuni kama alivyoleta mheshimiwa waziri na akaleta kusahihisha ile irata aliyoleta ili tuondoe neno utekelezaji ikawa ni mapendekezo ya mpango.
Kanuni ya 153 kutengua kanuni za Bunge. Kwa idhini ya Spika, kanuni yoyote inaweza kutenguliwa kwa madhumuni mahususi ya waziri, mwanasheria mkuu wa serikali au mbunge yeyote kutoa hoja kwa ajili hiyo.
Kanuni zilipotenguliwa, Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango akapata fursa ya kuwasilisha mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka mmoja, akifuatiwa na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Hawa Ghasia.
Katika mwaka 2016/17 serikali inapanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 22.99 kwa matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 16.80 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ikijumlisha shilingi trilioni 6.65 kwa ajili ya mishahara.
Deni la taifa limeongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 18,643.8 mwezi Oktoba 2014 hadi kufikia dola za Kimarekani milioni 19,221.4 mwezi Oktoba 2015.
Maandalizi ya utekelezaji wa agizo la Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi William Lukuvi kuitaka halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam kuvunja jengo la ghorofa 16 lililopo mtaa wa Indira Gandhi lililojengwa chini ya kiwango yameanza leo. Sofia Kesi anakuja na taarifa iliyoandaliwa na James Liatu.
Machi 29 mwaka 2013, jengo lililokuwa limejengwa jirani na jengo hili lilianguka na kusababisha vifo vya watu 37 na wengine zaidi ya 10 kujeruhiwa. Baada ya kufanyika ukaguzi wa kina, jengo hili limeonekana lilijengwa chini ya kiwango, hali iliyomlazimu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi William Lukuvi kuagiza Manispaa Ilala kuvunja jengo hili ndani ya siku 18. Hatimaye hii leo siku 18 zimefikia tamati, ambapo Clouds TV imefika katika jengo hili na kukuta mkandarasi aliyepewa kazi ya kubomoa jengo hili akiwa katika maandalizi ya kulivunja.
Kwanza tutaanza kufunga barabara pembe zote nne, alafu kule juu kuna vitu tutakavyotumia kwa ajili ya uvunjaji kwa na usalama wale watendaji wetu wa kazi.
Kuhusu majirani, tushawapa tahadhari, wametuelewa. Kama nyumba ile ya nyuma wameshafunga, mna watu au hapa nao watafunga.
Kwa sasa majirani waliokuwa wakiishi mtaa huu wamehamishwa, lakini kwa wafanyi biashara wenye maduka pembezoni mwa jengo hili wanaelezea namna jengo hilo lilivyopelekea wateja kupungua.
Mpaka sasa hivi hatujapewa taarifa kwamba litavunjwa na kama litavunjwa itatumia muda gani. Vile vile kwa sababu tayari media zilishatangaza kwamba hili jengo linavunjwa, kwa hiyo hata watu wale wateja wanakuwa wanahofia.
Tabu Shaibu ni afisa uhusiano wa manispaa Ilala ambaye anaelezea hatua za ubomoaji wa jengo hilo.
Wakati wowote jengo litaanza kubomolewa. Zipo taratibu chache zilizobakia zinaendelea kukamilishwa kati ya leo na kesho ili kazi hiyo iweze kuendelea.
Jengo hilo litabomolewa kwa kipindi cha miezi mitatu chini ya mkandarasi wa kampuni ya Party Interplan kwa gharama ya shilingi bilioni 1 zitakazolipwa na mmiliki wa jengo hilo.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Simiyu Ponsiano Nyami ameliagiza jeshi la polisi wilayani Itilima kumkamata na kumrejesha wilayani humo mkuu wa shule ya sekondari ya Lagangabilili Robert Zakaria aliyeko masomoni ili kujibu tuhuma zinazomkabili za kujitwalia vifaa vya ujenzi wa maabara na kuvitumia katika ujenzi wa nyumba yake. Nyami ametoa amri hiyo katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Itilima kilichowahusisha wakuu wa idara.
Moja, tujue yuko chuo gani, anasomea nini, alafu kwa intelligence yetu akashikwe huko, aletwe kama mhalifu. Tukishalazimika kwenda kumchomoa pale chuoni, labda hawa sijui walimu kama wako hapa, ndio tutabaki tunampigia tena, wewe toroka hicho chuo unakuja kushikwa, tutabaki tunamtafuta.
Headmaster wa Lagangabilili Sekondari tulisema atoe ushirikiano kwa mkaguzi wa ndani kabla hajaenda kusoma.
Ili akaguliwe tujue ametuibia nini. Yeye akaamua kuondoka kwa nguvu. Hatuwezi kukubali. Na kama kuna mwalimu yoyote au mtendaji yoyote katika kata yoyote amefanya kama hivyo ambavyo headmaster wa Lagangabilili amefanya, tutarara naye mbele.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Itilima Njalu Silanga amesema ni vyema sheria ichukue mkondo wake ili kutowakatisha tamaa wananchi kuchangia nguvu kazi.
Hilo nadhani tumeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi, atachukua hatua stahiki za kiutumishi, kwa sababu kiongozi tena mtumishi wa umma anapokuwa amepewa dhamana ya wananchi, alafu tena vile vile akachukua na kwenda masomoni, hiyo tunadhani sheria itachukua mkondo wake na kumshughulikia.
Rafiki yako Mwewe ambaye analetwa kwako na Halotel ameruka kama kawaida yake, hivyo ungana naye.
Mwewe leo ametembelea barabara ya kuelekea Tandale Uzuri na kuona jinsi wenye magereji walivyojaza magari mabovu karibu na barabara hii takribani yote. Hivi viongozi wa mitaa hii hamuoni aibu kuwa suala hili la magari mabovu kuwekwa karibu na barabara nalo kuwasubiria viongozi waje hapo? Maana haiwezekani kila sehemu ya barabara hii ikawa ni gereji. Ndiyo, haiwezekani. Mwewe anajua kuwa mabaki haya ya magari munayaona, lakini mnakaa kimya hata kama watoto wenu wanaumizwa na magari hayo, lakini mmetulia tuli, mnasubiri eti na hili liibuliwe. Ndugu zangu, pembeni mwa barabara hii kuanzia daraja la kutokea Sinza mpaka kwa Mutogole, barabara yote ni magari mabovu tu. Sasa watoto wenu wacheze wapi? Tuseme na hili hamulioni? Basi Mwewe hachoki kuwaonyesha, ila kuyaondoa mabaki ya magari haya siyo lazima viongozi wa juu waje hapo, ni nyinyi wenyewe tu mnaweza kulifanya hilo, na barabara yenu ikabakia salama na watoto wakapata angalau sehemu ya kuchezea. Mukishindwa basi badilisheni jina la barabara hii na iiteni barabara ya magari mabovu. Mwewe amemaliza, alafu anaruka mwewe huyo.
Jicho la Mwewe limetukamilishia habari Tanzania. Habari za kimataifa zinafuata.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.